Wakiongea kwa nyakati tofauti, wanasiasa na wadau wa michezo wameshangaa kuona baadhi ya watu kuweka siasa kwenye utafutaji wa viongozi wa shirikisho hilo.
Fomu zinatoka kwa taratibu tofauti, wako wanaochukua TFF, wanaochukua kwenye ofisi za shirikisho, wako wanaochukua kwenye mitandao, na huwezi ukajua mpaka sasa mgombea gani amekidhi vigezo kwa kupata wadhamini wanaostahili. Tutajua siku ya kurudisha fomu ambayo ni tarehe 12. Sasa hizi kelele na vurugu za sasa zinatoka wapi? Lakini nimesikia watu wanasema wanaiomba serikali iingilie. Mimi ningeomba sana, niwaombe wanasiasa wenzangu, niwaombe wananchi, niwaombe wanamichezo, tuache mchakato wa TFF uende kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa sheria. Watakaochukua fomu wachukue, watakaojitokeza na kupenda kuwadhamini wawadhamini, warudishe fomu. Siku ya kurudisha fomu taratibu zitaamua nani amekidhi vigezo.
Sheria, kanuni na taratibu za kuendesha mpira duniani na Tanzania zifuatwe. Kama kuna sheria zimevunjwa kweli, tunaweza kuanza kuzungumzia hapo, lakini swala kwamba mtu ameenda amedhaminiwa mikoa yote, ambacho ni kitu cha hiari ya wanaomdhamini, sio hoja ya msingi. Na nafikiri watu wanaoingilia masuala ya kimichezo wawe na consistency basi.
Ni mchezo ambao una chombo chake kinachogovern ambacho kiko huru, ambacho kinaongozwa na kanuni. Sasa tukisema tuanze kuingilia tunakuwa tunapotea njia. Kwa lazima kanuni zisimamiwe vizuri. Tukisema twende kwa hisia, basi kila mtu atavutia upande wake, kila mtu atataka mawazo yake, alafu mwisho wa siku tutaenda kuvuruga na hatimaye tutakuwa ni kituko duniani, kwa maana kwamba wanasiasa na serikali itakuwa imeingilia mpira bila sababu zote za msingi. Kwa kama yako malalamiko kwenye mpira, basi yasolviwe kimpira huko huko, maana kanuni ziko wazi. Kama kuna watu wanadhani kwamba kuna rafu zinachezwa kwenye uchaguzi, basi zishughulikiwe kimipira huko huko kwa mujibu wa kanuni. Ziko level mbalimbali. TFF wakizingua unaenda CAF, CAF wakizingua unaenda FIFA kwa mujibu wa taratibu, lakini sio kutumbukiza serikali kwenye mgogoro au kwenye shimo ambalo linaweza kuleta hitilafu na madhara makubwa kwa michezo ya nchi hii. Asante.
Tamani sana sasa ili tuweze kusikilizana vizuri na hatutamani sana kuona sisi kama wanasiasa na serikali inaingia kwenye jambo hili, lakini tunaamini kwamba taratibu zilizowekwa zimenyooka na ziko vizuri, na chochote kile wenzangu wataendelea kuzungumza hapa ili tupate mwanga na tubaki kuona na sisi tuwe marefali hapa katikati tukishuhudia kwamba vyama vyetu vinapata uongozi uliokamilika na unafanya kazi yake vizuri.